Chorus. Mũrĩithi ndaina chorus.
Wakwa na mũndũ ũcio wa Ngai mũraika agĩũka na mũtumia. Na mũtumia.
No hĩndĩ yakinya Samusoni nĩaciarirwo, Roho wa Ngai mũraika akĩgĩa hinya, gĩtuĩka njamba.
Kwa Yesu ni raha tupu.
Raha tupu katika God's Mercy Church. Ule Bwana.
Hallelujah. Inua mkono wako tuombee neno.
Worship you, Jesus.
Baba, tunakuheshimu na tunakutukuza Mungu sababu ya mako na fadhili zako. Zipokee sifa zile ni zako. Tumekuimbia Mungu na Ngai witũ ũngĩtwĩtĩkĩria mũthamaki Ngai witũ tondũ gũtirĩ ũndũ ũkũremaga. Mwathani mwega, bũrũri ũyũ na kanitha ũhingũrwo mũthamaki no tũkũgocage mũno makĩria nĩ tondũ nĩ tũĩ nĩwe Ngai. Rĩu twerekeire kũigua kiugo gĩaku. Karibu Bwana, utunenee Mungu ajabu kupitia neno lako na kupitia mtumishi Bwana. Baba, mnenee kadri na mapenzi yako Jehova, mtumie kama chombo chako Baba, nena mbingu zinavyotaka kulingana na mapenzi yako Bwana. Wema wako ukatufikia siku hii njema Baba, wote wanaotutazama Mungu ajabu na wanaotusikiza Mungu ajabu katika social media, my Father, wafikiwe na neno hili na likawasaidie. Wema wako na fadhili zako zionekane, sababu wewe ni Mungu mwaminifu na mtakatifu. Tumekupenda, tumekuinua, tukimpenda mchungaji pia mikononi mwako. Mpende Bwana, muonekane, jina lako litukuzwe na lipewe sifa, sababu wewe ni mwaminifu, na ni katika jina na damu ya Yesu Kristo tumeomba na hata kuamini.
Amen, amen, amen.
Karibu bwana mchungaji.
Asante sana Mchungaji Muriithi.
Amen.
Mungu akubariki sana na akutendee yaliyo mema.
Amen.
Majina yangu ni Reverend George Mugo wa Chege. Katika tuko huko kanisa la God's Mercy Mowlem, na Mungu ni mwema. Amen. Ningetaka kuchukua hii nafasi nikusalimie katika ibada yetu ya Kiswahili na Kiingereza. Mungu akubariki na akutendee mema na akuonekanie, sababu ni Mungu mwema na ni mkuu. Tumefika hapa ili tusikie neno la Mungu, tusikie vile Mungu anavyotendea watu wake, vile anavyosimama na watu wake na vile alivyowashindania. Ningetaka tuingie moja kwa moja katika neno la Mungu. Thank you for the worship. Asante sana kwa sababu ambao watuongoza katika sifa na katika utukufu wa huyu Mungu muumba wa mbingu na nchi. Neno letu la siku ya leo litahusu mambo ya delayed ama kukawia. Kudelay ni kukawia, na kukawia ni kama kuchelewa kiasi. Nasikia mwingine anasema kudidimia. Hapana, kudidimia sio hiyo. Kudidimia it's like disappearing in a certain way. Kule ndiko kudidimia. Sasa ni kukawia, jambo ambalo limekawia kiasi katika maisha yako. Na kukawia katika Kikuyu ni gũcererwo. Na katika Kiingereza basi it's a delay. Today I want us to talk about delayed blessings. Delayed blessings. And I want us, there are several verses that you will be able to get and hear delayed blessings. But today I want us first to focus on John 11. John 11, if you are with me on Facebook, George Mugo, and on YouTube, Reverend George MC. And I believe you will be able to, or you can just go to God's Mercy Ministry. God is going to bless you in a big way as you do exactly that and as you listen to us. I want to read in English, and I'm reading from my Bible. I don't know which Bible is this because I have used it. It's a study Bible. I'm going to read from my study Bible. The Bible says, a man named Lazarus was sick. A man named Lazarus was sick. He lived in Bethany, and I'll be very specific and very slow. First telling you what does Bethany mean. It's a place where not very rich people lived. Bethany means a place where not very many or very rich people lived. Like for example, when I mentioned Runda in Kenya, you know what I mean, isn't it? When I mentioned Kileleshwa, you know what I mean. But when I mention Mukuru kwa Njenga, again, you know what I mean. Now, I know you understand. And even in your country, wherever you're listening up to us from, you know the specific countries or the counties that you mentioned. And here, like I understand in China, there is a place called Wuhan. Wuhan is a place where there are so many people and they are not very rich. I think so. I'm not sure. But I hear that. And now this was Bethany. And Bethany is where Jesus liked living. With the sisters that is Mary and Martha. And we are told this is the Mary who later poured the expensive perfume on Lord's feet.
And the reason as why here expensive is being mentioned is because of that specific place where mahali ambapo walikuwa, lazima hili neno expensive likitajwa, yale mafuta unajua ni mafuta ya aina gani? Ni mafuta ambayo yako na bei. And wiped them with her hair. Her mother Lazarus was sick. Not her mother but brother Lazarus was sick. So the two sisters sent a message to Jesus telling him, "Lord, your dear friend is very sick." And Mary and Martha have sent to Jesus saying that the brother is very sick. Wakati wowote utakapotumiwa message uambiwe fulani ni mgonjwa sana. Watu wengine hutumia lile jina mgonjwa sana ili kukuambia amekufa. Unaambiwa ni mgonjwa sana na amepelekwa hospitali, so that you don't panic. Kuna watu wengine wakiambiwa mtu amekufa huwa wanastuka sana, but you are being told that is very very sick. Praise the Lord. Kuna watu wengine ukiona wakilala unafikiria ni very sick. Unajua kamaski kana kufunika masikio na kana kufunika sio masikio, mapua na mdomo, mpaka unasikia ka usingizi kengine kwa sana sana kama uliamka asubuhi ukija usupport hii kazi ya Mwenyezi Mungu, inakuwa ni kugiginyana na giginya nimegwatagira ki kia hinya. Hallelujah, praise the Lord. Agiginyani matuika kama megwatagira kia hinya. That's a Kikuyu thing that says those who want to achieve, they must work hard and work extra hard. So the two sisters sent a message to Jesus telling him, "Lord, your dear friend is very sick." But when Jesus heard about it, he said, "Lazarus' sickness will not end in death. No, it happened for the glory of God, so that the Son of God will receive glory from this." So, although Jesus loved Martha, and mtu kama huyu lazima utampenda. Si ni kweli? Mtu ambaye amekumwagia, can you imagine mtu umeketi mahali, umewekelea miguu hapo baada ya kuchoka, amekuja amekupanguza na nywele yake. She loved this lady, and you are told at Jesus, so although Jesus loved Martha and Mary and Lazarus, he stayed where he was for the next 2 days. And this is where the delay is. I don't know what you want to achieve in life, but most of the things that I ever wanted to achieve in life delayed. Mambo mengi sana ambayo mimi nilitaka katika maishani mwangu yalikawia. Kama ningetaka kuwa, I would have wished to get married maybe by 2000 or two, no, not 2000, maybe 1990s or 97, 98 huko, lakini bado nikajipata niko shuleni, there was delay. Nikapata kupata mtoto wangu pengine mwaka fulani, nikapata kuna delay. Wewe uliolewa, ungetaka kupata mtoto wako immediately, ukapata huo mwaka, huo mwezi umepita. There was delay. There is delayed blessing. Here we are told he delayed for 2 days. Jesus has been told that this person is sick, and when you are told that somebody is sick, you need to run there. Unajua ukiambiwa mtu ni mgonjwa, unataka kwenda hapo mbio mbio, ili especially wewe ukiwa Yesu, si unakimbia unasimamisha hicho kifo. You run there so that you can stop this death. But look, Jesus did not do that. Allow me to remove these things so that we can understand each other very well. And again, I'm all alone. Now, this person is being told that Jesus is very sick. Every time you're told, even if now you're told that your mother or father is very sick, you don't even mind about the curfew or what. You want to run there and explain to the police, "I am going because my brother, my sister, my mother is very sick and I'm told is very sick." Maybe you want to go there and hear the last word. Unataka ufike pale akwambie pengine maneno ya mwisho, akwambie kale kaplot kakule chini ni kanani, akwambie nini ataachia nani, pengine muongee maneno ya mwisho, at least useme na tuliongea na yeye maneno ya mwisho. But look, Jesus is delaying. Sometimes I don't know how you feel when something is delayed for you. When you want to achieve something and it doesn't come the time you wanted it. It doesn't come exactly the time you wanted it. And sometimes one feels very bad. Katika moyo wako unasikia vibaya sana. Manake lile jambo ulikuwa unataka lifike. Pengine ulikuwa unataka kuolewa this year. But now kwa sababu kuna COVID, bwanako amefunguliwa huko nje ya nchi. Outside, like I know one of my friends mwenye angetaka bwana yake akuje, lakini tazama nchi imefungwa. Yeah? Nchi imefungwa, watu wako huko. Sasa yeye atafanya nini? Wamaina, yule mtu atakaa sasa mimi nitafanya nini? Bwanangu bado wako kule, kumefungwa. There is delay. There seems to be delay. And sometimes we connect this delay with the evil. But our God is saying, Jesus is saying that the delay was for the praise of our Lord Jesus Christ. Hallelujah. I know my friends who want to baby girls. Najua marafiki zangu ambao wanataka wasichana. Najua wengine wanataka boys. But there is delay.
It doesn't happen the time they want. Najua wengine wanataka watoto lakini imekawia. Namjua Hana, sijui kama nyinyi mnamjua Hana. Walikuwa wameolewa pamoja na Penina. Alikuwa anataka mtoto lakini Mungu akafanya nini? Akaweka delay. Mambo haikuvi. Najua wengine wanakuwa na mambo ya mashamba, wanakimbizana nayo, wanataka hiyo title ka hiyo katitle katoke ili kala kaloni nako kanipewe, lakini mambo imedelay. Najua wengine wako na play, wameandika script iko ready, sasa wamegojea wanataka kuicheza, lakini yule anataka kuja wacheze na yeye bado kuna kadelay. Najua mwingine amwambia hiyo kazi uliapply na ukafaulu, lakini itabidi ugoje kidogo. My God is telling to me today that that delay is for the praise of our Lord Jesus Christ. Praise the Lord. Don't you get worried. That delay is for the praise of our Lord Jesus. I know some people want to serve the Lord, but they feel, I want to serve the Lord when I have been anointed now, when I have been confirmed. But then something comes and there is a delay. Something comes and it doesn't happen the time we wanted it. I know some want to buy a car and they want to get a loan and they buy a car. But look, the loan delays. So they are thinking, oh, the car is going to go away. What will I do? There is a delay. And the Bible is telling me Lazarus' sickness will not end into death. Even hiyo jambo unapitia sasa haitakumaliza katika jina la Yesu. That delay is not going to finish you. That delay is not going to end you into problems.
Amen.
That delay is going to end you in a better way.
Amen.
Praise the name of the Lord. I look at the mother of Samuel and the delay she had and the abuses. You know, sometimes you are consoled. Na usikubali watu ambao wanakuja kukwambia usijali sijui nini nini. Hapana, jali, jali uombe kabisa. Usiambiwe ati usijali, usijali nini. Penina ako hapa ana shida akikwambia mtoto nini nini, na wewe mtu anakuja kukwambia usijali. Unajua hata mama Kamau alikufa bila mtoto. Wewe hautakufa bila mtoto. In the mighty name of Jesus. Praise the Lord. Bwana asifiwe. Wewe hautakufa bila mtoto. Usikubali mtu anati sasa Penina, bwana yake Penina, bwana yake nani? Bwana yake Hana alikuwa anamwambia, unajua mimi si ni zaidi kwako, mimi si ni zaidi ya vijana 10. I am more than 10 boys. Are we together? Kwa sababu wakati wowote alikuwa anatoa vitu zake, alikuwa anampea nyingi, anamwambia wewe Hana kuchukua hizi nyingi sababu nakupenda. Nafikiria huyu mzee akienda swimming alikuwa anaenda na Hana sababu anataka Hana asikie vizuri, lakini Hana hakutosheleka. Hallelujah. Hallelujah. Even with the delay, Hana hakutosheleka. Hana hakukaa ati hapo mimi bwanangu ananipenda sana, ametosheka na mimi vile nilivyo. Hapana, sisi hatutatosheka vile tulivyo. Praise the Lord. You will not get satisfied the way you are. Even if there is a delay, God is saying this delay was for the praise of our Lord Jesus Christ. Although Jesus loved Martha and Mary and Lazarus, aliwapenda sana. Kwa nini? Kwa sababu anatumamiwa na mbua the Lazarus you love. Not any other person who has died. It is the Lazarus that you love. Not any other Mary that we are talking about, not any other sister, the sister who wiped your feet. Sister yake ndiye ako kwenye shida. And the Bible says, although Jesus loved Martha and Mary, he stayed where he was for the next 2 days. Watu wengine hapa wanaweka for the next 2 years. Aki umegoja. Kama mimi, marafiki zangu, the close friends, they know there are some things I want to do and I want to do them faster. Mimi nataka kuona nimejengea Mungu. Mimi niko na kanisa ambalo nataka kuona nimejenga, kwa sababu I can see a church where kuko pale kuko na stairs, upande huu kuko na stairs na upande huu kuko na stairs, na mimi niko mahali chini nahubiria watu. I want to see that very fast. Praise the Lord. But there seems to be a delay. My Bible is telling me, my Jesus is telling me that delay sio ya kunimaliza. Hallelujah. I want to tell you today that the blessing that seems to be delayed is not there to finish you.
Amen.
Praise the Lord. Huyo kama mwanamke ukipenda, kama wewe ni kijana, umeona kama mwanamke unapenda kukaoa, alafu kama kuambia nini, goja, goja tu kidogo. Usione kama ni ya kukumaliza, pengine ni goja goja, alafu ukigoja kidogo utasikia mambo yako yameondoka, umeletewa kingine kizuri. Hallelujah. Praise the Lord. God has a reason as to why there is a delay.
Amen.
Hallelujah.
Amen.
Two reasons why there is a delay is so that the gift, the blessings can be big enough. Praise the Lord. The gift, the blessing can be big enough. Unajua kama hautangojea kuzaa mtoto miezi 9 ifike, basi unaweza zaa mtoto akufe. Isn't it?
Usitake kitu ambacho hakijafikia wakati wake. Let that blessings wait. Hallelujah. Wacha igoje. Wacha Mungu aitengeneze vizuri. Yesu aligoja for 30 years before preaching.
Yes.
30 years. Miaka mitatu ya mwisho alichapa injili. 2000 years after we are still talking about ile injili. Hallelujah. Praise the Lord. Mungu anataka ile blessing yako ikuwe kubwa vizuri.
Amen.
Wewe unakimbizana na kavits, lakini Mungu anatayarisha Prado.
Amen.
Uwe unasema gari yangu ya kwanza ilikuwa V8. Praise the Lord. God is preparing a big gift for you, a big blessing for you. Praise the Lord. Mungu anatayarisha kitu kizuri kwako. That is number one why the blessing sometimes may delay. Kwa sababu kama Mungu angekimbia kwa kina Lazarus, angepata bado wako mgonjwa, angemwambia pona.
Amen.
Lakini sasa sio pona, ni fufuka. Hallelujah. Look at the difference. Unajua angepata pale tungesema kuna wimbo wa Kikuyu ambao huwa tunaimba, tulikuwa tunaimba Sunday school. Jesu eragwo nĩ mwega nĩ ũndũ kĩ, Jesu eragwo nĩ mwega nĩ ũndũ kĩ, nĩ ariũkirie andũ atatũ, nĩ ariũkirie andũ atatũ, ũmwe etagwo, hebu niambie, ũmwe etagwo Lazarus, na kairĩtu ka Jairo, na kairĩtu ka Jairo, na kana ka mũciĩ wa Naini, na kana ka mũciĩ wa Naini. Hallelujah! Praise the Lord. Praise the Lord. Look at that. Hebu look at that. We are saying nĩ ariũkirie andũ atatũ. Na kama angeenda kwa kina Lazarus, Lazarus akiwa mgonjwa, tungeimba nĩ ariũkirie andũ erĩ, nĩ ariũkirie andũ erĩ, si ndio? Lazarus hangekuwa pale, lakini sasa tunamtaja sababu alifufuliwa. Unajua hakuna wimbo, there is no song kwa wale watu Yesu alifufua wote. In fact tunawa generalize, tunasema kũrĩa guothe Jesũ athiaga ekaga wega, kũrĩa ahĩtũkagĩra ekaga maũndũ manene. Kwa sababu alikuwa anasema wewe chukua mambo yako enda. Akainua watu wengi wakapona, lakini wale alifufua. Hallelujah. Praise the Lord. You know what God is waiting for? Is waiting for it to die. And after it dies, then it becomes a big blessing. Praise the Lord. My blessing haitakuwa blessing ya sio kufufuliwa, ya kuponywa. My blessing sio blessings ya kuponywa. Praise the Lord. My blessing itakuwa blessing ya kufufuliwa. Hallelujah. Look at the difference. Kuna blessing ya kuponywa na kuna blessing ya kufufuliwa. Mungu anagojea ili my blessing becomes a blessing ya kufufuliwa.
Amen.
Bwana asifiwe. Bwana asifiwe. Praise the Lord. Don't get worried. Mungu anagojea my blessing kuwe kubwa, kwa sababu hata nyinyi niwaulize, ni blessing gani kubwa? Ni ya kufufuliwa ama ni ya kuponywa? Si ni ya kufufuliwa? My God is waiting. Blessing yangu itani kidogo. Ilikuwa ya kuwa mgonjwa, sasa anagojea hata iende ikufe, ndio sasa ifike ni ya kufufuliwa. In the mighty name of Jesus. Praise the Lord. Number two, as I finish, our God is waiting and is delaying so that all the enemies can get into the trap.
Yes.
Praise the Lord.
Yes.
Mungu ameweka mtego, na huu mtego ni Indian Ocean, huu mtego ni Red Sea, na maadui wamenifuata. Haleluya! Na adui wamenifuata kwa laini, na mimi nimeingia ndani, na nikishaingia ndani, Mungu sasa anaona maadui wananifuata, na anataka sasa hawa maadui, mimi nikiendelea, waone kama nimedelay, waone kama mimi Mungu amenisahau, waone kama ameniacha, nao wanifuate, wanikaribie kabisa. Na wakati wamenikaribia kabisa, Mungu anaona kuna wengine hawajaingia wote katika mtego. Kwa hivyo Mungu ananiambia sitawamaliza hivyo haraka unataka, wacha wote waingie. Andũ aya Misiri kuma ũmũthĩ mũtikarikare lekwa.
Mathiĩ gũtikamona rĩngĩ kuma mũthĩ
Hallelujah. God is waiting for all of them to get into the trap.
Yes.
Hallelujah. Unajua Mungu akawaambia watu wa Israeli, endeni sasa mkae kama mmechanganyikiwa mahali adui watawaona wakiwa bahari, na mkae kama, and you camp there And they went and camped there. Na baridi. Oh, Mungu ametusahau. Alikuwa anatutoa kule kwa nini? Wakaambiwa sasa endeni kwenye Red Sea. Na Mungu ndiye amepeleka kwenye Red Sea. Na ile safari ingechukua siku 3, lakini akawapitishia njia refu, akawapitishia kwenye Red Sea. Alafu baada ya kuwafikisha pale, akawaambia sasa, anzeni ingieni ndani. Wakaingia wakaanza kusonga. Wakiangalia nyuma, adui nao wamefanya nini? Wamekuja wamefuata. Sasa baada ya kufika pale, wakatoka kwenye sasa Red Sea, wako upande ule mwingine, wako ng'ambo ile nyingine, wanaambia Mungu, si ufunganishe hii maji, guys, si watatufikia, si ufunganishe maji. Lakini naye Mungu anaonekana ana delay tu, amerelax. Hallelujah. Ana delay, anasema kuna kawimbo tulikuwa tunaimba, mwele mradhi yale, mmemalizika huko chini. Mungu anauliza, mmeingia nyinyi wote. Hallelujah. God is waiting for all the enemies to get into the trap. Praise the Lord. God is waiting for all the enemies. Tu ili baraka yako ikuwe kubwa zaidi. Mungu anangojea tu, anangojea tu ili adui wote waingie kwenye mtego. Usijali, usibabaike. As long, and I want to use this word, as long as you trust in the Lord. Kama tu kwamba unamwamini Mwenyezi Mungu. Kama tu kwamba unamwamini Mwenyezi Mungu. If you trust in the Lord, if you understand and love your Lord Jesus Christ, do not, usiogope, usibabaike, moyo wako usifadhaike, ati kwamba Mungu amekaa sana, ati kwamba nimemgoja Mungu sana. Praise the Lord. Usiseme ya kwamba umemgoja Mungu kwa muda mrefu sana. There is a delayed blessing. The reason as to why God has delayed your blessing is number one, and there are many other reasons which I will give you as we go on. Number one is so that your blessing can be big enough. That is reason number one. Reason number two is so that all the enemies can get into the trap. Hallelujah. Kwa sababu mahali wewe umepitia unafurahia, adui wakifika pale, ule ni mtego ambao umewekwa. Praise the Lord. Usistuke kanisa. Unajua watu wengine wameomba sana, oh Mungu tusaidie, ondoa hii COVID nini. Mungu anangojea tu ili baraka ikifika itakuwa baraka kubwa. Watu wengine wameshangaa, mimi sina jambo ambalo nilikuwa ninatarajia itafika lini, lakini Mungu ana delay so that your blessing can be big enough. Praise the Lord. Wait upon the Lord. Do not hesitate. Moyo wako usifadhaike. Usisikie kama kwamba Mungu amekuachanisha. Usisikie kama Mungu hana shughuli na wewe. Mungu ako na shughuli na wewe. Bwana asifiwe. Unajua kama mimi ningeulizwa, hii kanisa sasa tungekuwa tumejenga yote. Unajua kama ningeulizwa, tungekuwa leo tumejaa hapa, tuko ibada ya pili, watu wamejaa. Lakini tazama, Mungu ameingia kati akaanza kudelay mambo. Mungu nilimwambia, sasa amekaa siku ya kwanza, nilimwambia is very sick. Sasa anangojea mpaka akufe, na hangojei mpaka akufe, anangojea mpaka azikwe, na hangojei mpaka azikwe, anangojea mpaka anuke. Hallelujah, praise the Lord. Ili wakati wa kufufua atawaambia, ondoeni hizo vitu mmemweka, oneni sasa ananuka, oneni sasa amesimama tena. Praise the Lord. And people will be told about what I went through. Watu wataambiwa, tazameni huyu alipitia mambo magumu, lakini sasa amekuwa mshindi katika jina na damu ya Yesu. Hata wewe endelea kumtumainia Mwenyezi Mungu. Learn to trust and wait upon the Lord, and he's going to do great things. In the presence of the Lord, it's going to be wonderful. Bora tu ujiache kwa Mungu, jiachilie tu kwa Mungu, mambo yatatendeka na utashangaa tukisimama kwa miguu yetu, naye Mwenyezi Mungu akitubariki na akitendea yaliyo mema na makuu. Let us pray in the mighty name of Jesus. Father, in the mighty name of Jesus, we glorify, we honor and praise thy holy name. We understand that there is a reason why you have delayed in answering our prayers, Jehovah Jireh. Tunajua kuna sababu, Jehovah Master, and that's why we are worshiping and praising thy holy name. Twakutukuza ni Mungu mwema, mkuu na Mungu wa maajabu. Jina lako lisifike na liinuliwe. We are humbled before thee. We want to experience thy power and goodness as you walk with us, Jehovah Jireh. Thank you, Holy Spirit. Thank you, dear Redeemer. Thank you for who you are and what you are doing and what you have done in our lives. We worship you. We praise thy holy name for you can you are good, Jehovah Master. Thank you because of our country. Thank you because of the delays that we have, which are caused by you, dear Redeemer. Wewe ndiye umeamua, Jehova, manake unajua hii jambo sio la kuleta shida katika maisha yetu. It's not to ashame us, Jehovah Jireh. It is so that.
Our blessing can be big enough, dear Redeemer. We understand so that the enemies can all get into the trap, dear Redeemer. We worship and praise thy holy name, Father. Tunangojea wema na utukufu wako. Wacha tu waingie kwenye mtego, Jehova Jireh, ili ukiwamaliza next year they will not disturb us once again. In the mighty name of Jesus we do pray and believe. Amen, amen, amen. Bwana asifiwe. Bwana asifiwe. Unajua adui wakibaki kidogo, yule moto ambao huchoma hata nyumba ni kale kamoto kandogo ambao huwa kanabaki. Si ni kweli? Kwa hivyo Mungu anataka moto wote ujitokeze, adui wote wajitokeze vizuri sana, ili akimaliza anamaliza once and for all, and next year hautakuwa na maadui wa kukusumbua tena katika jina la Yesu. Praise the Lord. Wakati utaongea kuhusu baraka yako, watu watajua kweli huyu amebarikiwa. Praise the Lord. Bwana asifiwe. There is a reason that's why God is delaying things. So I want all of us to worship and praise the name of the Lord. Majina yangu tena ni Reverend George Mugo Wachege ama Reverend George MC katika YouTube, na katika Facebook ni George Mugo. Na Mungu akubariki sana. Ningetaka kwa sababu watu ambao wameniuliza sana sana, marafiki zangu ambao ni wa God's Mercy, wengine sio wa God's Mercy, wengine sio mahali na shiriki, lakini wameniuliza, mchungaji, kwa nini hautupei nafasi ya kutoa sadaka? Na tungependa sana kutoa sadaka. Sasa tumetengeneza namba special ambayo ili tutenganishe namba ya maombi, kwa sababu tumeona ya kwamba namba ya maombi ambayo ni ya mchungaji huwa iko na mambo mengi sana, inapokea vitu nyingi sana, na basi kutaweza kuwa na confusion kama vile watu wengine waliandikiwa na wakaelezewa. Lakini sasa tukakaa chini kama wachungaji tukaona tafute namba fulani ambayo ndio tutakuwa tukitoa sadaka kwa hiyo namba. When we are away, this is the number, na hiyo namba imeandikwa John Kimani. John Kimani ni our treasurer in the church, na hiyo namba ndio itakuwa ikitumiwa sadaka zetu na pesa za kulipa, because you know we pay rent where we our sanctuary we normally pay rent. Kwa hivyo hapo ndipo basi ukitaka kushikilia katika paying of rent, ukitaka kushikilia katika sadaka, basi utatuma kwa hii namba ambayo nitakupea sasa hivi. Uko unaiandika mahali na Wamaina uiandike mahali pia, coordinator, ili uwapee coordinator badala ile namba uliwapea sasa, kwa sababu ya sadaka na rent ya nyumba, basi utawapea hii namba. Lakini sababu ya tithe tutabaki na ile namba ya mchungaji, sababu ya maombi tutabaki pia na ile ya namba ya mchungaji, Thanksgiving tunabaki na ile namba ya mchungaji. Ukitaka kuja kanisani basi utafika, utawapata, tutapata hapa na Mungu atatubariki. Namba ambayo tutatumia sasa sababu ya sadaka na rent ni 0794 0794 981 710, 0794 981 710. Hiyo namba itakuletea jina John Kimani, na John Kimani ni our treasurer katika kanisa, na hiyo namba ndiyo ya kutoa sadaka na pesa ya rent. Na Mungu akubariki kwa maombi na mambo mengine yoyote basi ambayo ungehitaji. Namba ya Reverend basi bado iko pale katika YouTube 0721 ambao watu wengine wanaijua 480725. Hiyo ndio namba ambayo tulikubaliana tuendelee nayo katika tithing, katika Thanksgiving na katika mambo yote ambayo ingine ungetaka kuongea na mchungaji moja kwa moja, kwa sababu hii namba ambayo tumepeana leo, hiyo namba haitakuwa ikichukuliwa like ya ku conversations, haitakuwa ikichukuliwa ni ya kutuma pesa, pengine tu ukitaka kuconfirm unapigia mchungaji, lakini itakuletea jina. Tushikilie kanisa na yeye Mungu. Kwa hivyo coordinators, hiyo namba ndio tutapeana kwa sababu ya rent na kwa sababu ya sadaka ambayo tunataka kutoa hii saa hivi. Kwa muda na wakati ambapo tumefika, utapata ya kwamba kanisa zimebadilika sana, na basi mambo ya kutoa sadaka kwa kutuma basi imefikia ni wakati lazima tufanye hivyo. We don't have a choice, itabidi kwa sababu wengine wako nyumbani na wangetaka pia kutoa sadaka. Marafiki zangu, watu wengine wameuliza wachungaji, tutatoa sadaka vipi? Basi tungetaka hiyo namba 0794981710 ambayo italeta jina la John Kimani. Na John Kimani ni mchungaji Mwangi, na mchungaji Mwangi ni our treasurer in the church, na hizo pesa ndizo tutatumia katika kulipa rent ya kanisa, pesa ambayo tunaitanga ya Morunesh ambazo tunaendelea nayo na watu wameendelea vizuri, na Mungu awabariki sana sana sana. Ningetaka tuombee sadaka zetu. Mimi nilikuwa ibada ya kwanza, kwa hivyo ukiona sitoi usiniangalie vibaya. Mliji hata ulikuwa, sijui kama ulitoa ibada ya kwanza, Mwangi alikuwa sijui kama alitoa hivyo, lakini niliona kama mlitoa. Kwa hivyo msijali. Mkiona wachungaji hawatoi tena, basi msiseme hata wao hawatoi, ni vile walikuwa wametoa ibada ya kwanza na sadaka, si ni sadaka tu. Yeah, msituangalie ati vibaya ati ama mseme huko nyumbani hata mchungaji hashiki yake. Ati sasa wewe hautashika yako katika simu. Mungu akubariki na akutendee. Let us pray for our sadaka. Baba, katika jina na damu ya Yesu, twalishukuru, twaliinua, twalitukuza jina lako. Sadaka ambazo tunakutolea ili kusimama na kazi yako, kiongozi wa maajabu. Kunao ambao wameishikilia hii kazi na wangependa kuona imesimama vizuri. Kiongozi wa maajabu, twakutukuza na twakuinua, wakiwa nyumbani, wakiwa ni wale ambao tunashikilia hii ibada nayo kwa karibu sana. Kiongozi, ombi langu ya kwamba ni washike mkono na usimame na wao, na wema na utukufu wako uonekane. I request that you may bless them. I request that you may walk with them and be with them, dear Redeemer, because you're good and wonderful. Thank you, Father. Thank you, Holy Spirit. Jina lako ni la kuinuliwa na la kusifiwa. Utukufu wako ni wa kuonekana milele na milele. Tuomba uwabariki wachungaji, kiongozi wa maajabu, tuomba uwashike. Kuna programs ambazo zinaendelea katika Iganjo FM, tunaendelea kuhubiri. Mungu tushikilie. Katika Mount Kenya, katika Shore FM, Mungu ili tuwafikie watu wako. Twakuinua, twakupenda. Kuna wengine ambao wanatukisikiza wakiwa nchi nje ya nchi, Saudi Arabia, Amerika, tuwabariki kiongozi, watendee mema, bariki sadaka zao, wema na utukufu ziwe zako. Twakutukuza, twakupenda. Wanapotuwatch katika YouTube, katika Facebook, Mungu wabariki na wapende, na katika mitambo ingine yoyote ile. Bless them and walk with them, because you are our Father, and we worship and we praise thy holy name. And this we do pray, believing and trusting in Jesus' mighty name. And everybody said amen. And you at home said amen. Amen. May God bless you. May God be with you. Kwangu mimi ningetaka tu kutangaza every Wednesday we will be here for worship, na pengine stream ingine ama kutayarisha one on one streaming, na pia tutakuwa hapa kanisani kwa sababu ya maombi ya one on one. Kwa hivyo karibu sana. Na jambo lingine ambalo ningetaka kusema, especially to you who is away and not here. Najua kuna washirika wengi sana ambao hawawezi kutufikia kwa Facebook, hawawezi kutufikia kwa YouTube, manake ni wazee ama simu zao ni kababe or something like that. I would want each of us, kila mmoja wetu ajishikilie watu watano. Kila mmoja wetu ajishikilie watu watano. Mimi nichukue Jege, nichukue Nyaga, nichukue huyo mwingine Kariuki, hivyo niwachukue. Niwe mimi nikipata information ya kanisa kama vile tumepata information ya 0794 981 710, mimi nitakuwa nikijulisha hao, na wewe ukijulisha chukua wako tano. Are we together? Unaambia watano na huyo mwingine anaambia watano na huyo mwingine anaambia watano, so that these messages can reach as many people. Hata neno vile tumehubiri delays, ukiona mambo ina delay, ambia mwenza kuchukua watu watano uwaambie, tell them the same message. They don't have necessarily to be members of your church. They don't have to be members of your church. You are there to spread the gospel. Unajua shetani akitubadilishia kanisa zifungwe, na sisi lazima tubadilishe kupigana vita, si ndio? Unajua ukiona mtu ameblock katika mikono, unaanza kurusha miguu. Wakati tulikuwa tunapigana, ukinishika mikono na unishike miguu, kuna kitu kingine ya kupigana. Ni nini hiyo? Meno. Meno inafanyaga kazi mzuri sana. Naweza unishike mikono na umenishika miguu. Natumia nini? Meno. Na ukishika meno pia, ukiwa sasa meno haiwezi fanya kazi, kuna mdomo kushout. Why? Si ndio? You change tactics. Sio shetani amekushika mikono na wewe umekaa hivyo sasa hatuwezi rusha ngumi. No, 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 no. There are so many things ya kupigana. Na ukiona umeshindwa, mtu hujifanya amekufa. Kabisa. Ufanye umekufa sasa unaachiliwa, unaachwa hapo. Si kuna watu katika Biblia waliachwa wakufe. Hiyo pia ni weapon. It's still a weapon. Ukijifanya umekufa wanakuacha wanaenda, baada ya dakika kidogo unafungua jicho moja unaona bado unaendelea. Kwa hivyo hata sisi lazima tu change tactics za kupigana na shetani. Na sasa ile tactic tumechukulia, wewe ni kazi yako kuhakikisha wala watu watano umewapea neno na wewe umepea. If we are 15 na kila mmoja wetu Mwangi chap chap tuko watu 15. Alafu kila mmoja wetu ameambia watu wake watano. Tutakuwa tumeambia watu wangapi?
75 apart from us.
75 apart from us. Haya, hao watu 75 kila mmoja wao achukue watu watano watano watano. Watakuwa wameambia watu wangapi? 75 times 5 haraka 375.
That is 375.
Kwa hivyo injili imefikia watu 375. Hao watu 375 kila mmoja afikie watu watano.
1875, 1875. Unaona vile injili imeenda? Sasa wewe ndiye utaharibu if you will not get your first five. Na hao watu wako watano pia uambie fikia watu watano. That's the strategy we are using. Everybody five, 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 five. Na Mungu awatendee yaliyo mema. Maombi ya hii wiki ni maombi 6 kwa siku 5. Hao ndio maombi ya tithe, hao ndio maombi ya 6 5. Watu waambiwe, kanisa ziambiwe, na Mungu awabariki sana. Kwangu mimi, kwa mchungaji Mureithi, kwa wachungaji Mwangi, nimefikisha hapo. Mungu awabariki. Asanteni sana kwa waliokuja kutusupport katika live stream. Nitakuwa na dakika 5 tu za kuona watu, alafu kisha baadaye nitaenda, manake kuna mahali tunataka kufika na wachungaji, na Mungu awabariki na watendee yaliyo mema tunapoendelea kuombea kanisa. God bless you. Every Wednesday we shall be live. Every Sunday we will be live between 10 and 11. May God bless you and may God be with you. Amen, amen, amen. Tumpigie Yesu makofi mazuri. Amen. Na Mwathani witũ Jesu Kristo, na wendani wa Ngai, na ngwatanĩro ya Roho Mũtheru, ĩrogĩa na ithuĩ hingo ciothe
Tene na tene. Amen.
And may the grace of the Lord Jesus Christ
and the love of God and the fellowship of the Holy Spirit
be with us now and forevermore. Amen, amen, amen. May God bless you and may God be with you. Thank you very much.